Majina yangu ni Mchungaji Nimrod Laban Swai. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa isiyo ya kawaida. Ninakumbuka Matosa nimekuja mwaka 2004 na kanisa hili la Tanzania Assemblies of God City Light Temple lilianza siku ya Pasaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mwaka 2014. Yes. Ndio tulianza kazi. Nilikuja nimebeba begi mgongoni na nikaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba kabla hatujajua ni wapi tutaanzisha kanisa. Na tukakodi kanisa, tukakodi kiwanja, tukajenga jengo la muda, na hili kanisa ni mtoto wa kanisa la Sahara kwa Askofu Masawe. Tulipoanza tuka target kuwa na viwanja na kuanza kujenga jengo. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu tulikuwa tumeshanunua kiwanja na mwaka wa 4 tulikuwa tumeshajenga hili jengo unaloliona hapa mpaka kulipaua ndani ya ile miaka 4 ya hili kanisa. Labda maboresho mengine mengine tuendelea kufanya. Na tunapoliacha tayari lina viwanja vingine viwili, kiwanja kingine ambacho tunataka kujenga jengo la watoto. Tumeshafungua makanisa mawili ambayo tumeyajenga kwa block, Kibaha na Mara, tumejenga kanisa la block. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Leo hii ninapoondoka Matosa na kuiacha City Light Temple, moyo wangu una furaha kwamba Mungu ametutoa chini na ametufikisha hapa, na ninajua Mungu atalipeleka hili kanisa mbali zaidi. Ninamshukuru Mungu kwamba anayekuja mahali hapa ni mchungaji mwenye uzoefu, lakini ni mchungaji ambaye ametokea katika maeneo magumu, sio marahisi. Kigoma sio eneo jepesi, anakuja mahali hapa, lakini ni mtu mwenye uzoefu wa miaka mingi. Ninaona hatima hili kanisa kwamba itakuwa kubwa na Mungu atampa neema mzee wangu Askofu Dr. Mulenda. Nilipopata taarifa za kuondoka mahali hapa nilishtuka, hasa baada ya kuambiwa kwamba natakiwa kwenda kuwa mtunza hazina wa hili kanisa. Haikuwa rahisi. Nilikuwa na siku za kuchanganyikiwa, namaanisha kuchanganyikiwa. Nilikuwa na siku za kutokulala kwa sababu usingizi ulikuwa unapaa kabisa. Kichwa changu kilikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Lakini nilimuomba Mungu, Mungu akanipa amani. Baada ya muda fulani kuna amani ilitokea ndani ya moyo wangu. Amani ya kukubali kwenda ninakoenda, amani ya kukubali kuacha hapa. Mpaka nikahisi labda nina matatizo. Na nilipoambiwa naenda kuwa mtunza hazina, nilihisi pia kwamba niko ndotoni. Na nilikuwa najisubiria niamke. Na mpaka leo bado sijaamka. Lakini nilikuwa ninahisi askofu mkuu anaota. Nahisi labda atashtuka kwanza, fahamu zake zimrejee tena, aseme Nimrod, nilikosea kukuappoint wewe, nilikuwa namaanisha mtu mwingine. Kwa hiyo ndivyo nilivyopata hiyo nafasi ya uteuzi na kuichukulia kwa namna hiyo. Ninamwamini Mungu huko ninakoenda ataniwezesha na nitaifanya ile kazi kwa msaada wa Mungu, sio kwa nguvu zangu, ila kwa msaada wa Mungu. Mungu aibariki. Ninamshukuru kwanza askofu mkuu kwa kumleta mtu mzuri mahali hapa na kwa kunipeleka pia Dodoma. Mungu nyuma ya askofu mkuu. Mungu alibariki kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu aibariki City Light Temple na Mungu aibariki makao makuu yetu. Amen.
Matukio haya yalikuwa ni emotional sana, kwa sababu yote ni matukio ya wachungaji ambao ni viongozi na wameshika nafasi za juu katika majimbo yao. Mchungaji Mlenda ni mchungaji wa muda mrefu katika kanisa lile la Kigoma pale Mwanga Msufini, na Mungu amemtumia kufanya mambo makubwa katika jimbo lile na katika kanisa lake, na ni mtu aliyeunganisha kanisa na watu kisiasa, kiroho, kijamii, kiuchumi.
Yeye mwenyewe huduma yake ni huduma iliyofanikiwa sana. Ina zaidi ya miaka 25 akiwa mchungaji mahali pale, na kwa kanisa ambalo amelichunga kwa muda mrefu hivyo, na yeye mwenyewe ndio aliyelizaa lile kanisa pale. Lilikuwa na mixed feeling, lakini la muhimu ni kwamba alifafanua ya kwamba Mungu alisema nao na kwamba liko wazi kabisa na watu wa Mungu walilipokea vizuri. Uteuzi wa kuwa mhazini mkuu mteule kwa sasa. Pia limekuwa ni tukio lililohudhuriwa na watu wengi, kwaya zilizoalikwa, wageni, na kanisa lilijaa sana leo kwa mujibu wa maelezo yao, na nilikuwa naweza kuiona hiyo mixed feeling. Unaona watu wanahuzunika kwa upande mmoja na wanakubali mapenzi ya Mungu kwa upande mwingine, maana hili ni jukumu la kitaifa, ni jukumu la kiroho, ni jukumu la kimungu, na shughuli hii kwa kweli imefanikiwa vizuri sana. Unajua, baada ya kulisikia lile neno, zile simanzi ambazo zilikuwa zimetawala nyuso za watu, mioyo ya watu, unaona walikunjuka. Nafikiri uliona wakati fulani watu wakiwa wanapita wanashangilia mapenzi ya Mungu. Ni jambo lililotugusa sana na tunamshukuru Mungu kwa yote. Tumekuwa na viongozi wetu wa jimbo hapa, Dr. Masawe alikuwepo, viongozi wa section walikuwepo, na limekaa vizuri kwa kweli. Nimeona watu wakishikana mikono wakisema kwa heri, karibu. Limekuwa jambo la baraka sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote, na kwa kweli kwa busara na uongozi wa Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambale anavyoliongoza kanisa, kanisa limetulia na mambo yanaenda na tunamuona Bwana kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kuwa chini ya uongozi mahiri unaoliongoza kanisa mpaka kwenye level hizi za makanisa ya mahali, kwa miongozo na kwa maombi na kwa busara na kwa mpango na dira ya kanisa letu. Tunaenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Vijana wanasema mwendo mdundo. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mulenda Omari ambaye nilikuwa askofu wa jimbo la Kigoma Kusini. Kwa miaka 8 nilitumika chini ya Mzee Mwenesongole kama makamu askofu wa jimbo la Kigoma la Magharibi, ambao tulitumika mikoa mitatu, mkoa wa Shinyanga, Tabora na mkoa wa Kigoma. Na baada ya baba askofu tulionaye Dr. Barnabas Mtokambali kuwa askofu, akaja na sera yake ile ya miaka 10 ya mavuno, na kuona viongozi walikuwa na eneo kubwa sana ambao walikuwa hawalifikii kwa uharaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, akaja na mfumo huo wa kupata majimbo mengine, na hata Shinyanga likawa jimbo mengine, Tabora na Kigoma ikawa jimbo. Mimi nikawa askofu wa Kigoma na Emmanuel Senge akawa askofu wa Shinyanga. Kwa hiyo baadaye Mungu akatusaidia Kigoma, kazi ikaendelea. Kigoma tukazaa jimbo la Kibondo ambayo ni Kigoma Kaskazini, na baadaye tukazaa jimbo la Kigoma Kati ambayo ni Kasulu, na mimi nikabaki kuwa askofu wa jimbo la Kigoma Kusini. Kwa sasa ni zaidi ya miaka 20 ambayo nimekuwa kwenye eneo la uaskofu katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na kwa kweli ninaongea kusema kwamba kutembea na Mungu hasa ukiwa unaisikia sauti yake kwa karibu ni gharama, na niko kwenye hiyo gharama. Nimesema hata kanisani leo kwamba kuna maeneo matatu ambao Mungu amekuwa akisema nami kwenye safari ya kutembea naye. Ni pamoja na nilivyokuwa chuoni mwaka 95, sikutaka kwenda Kigoma, lakini Mungu akasema lazima niende Kigoma nikafanye kazi ya Mungu Kigoma. Basi nikamtii Mungu, ilikuwa nije Dar es Salaam, lakini nikamtii Mungu nikaenda Kigoma.
Nienda kuanza kazi Kigoma. Kazi ilikuwa haijaonekana sana, ilikuwa bado nina waumini labda 40 hivi. Nikapata fursa ya kwenda Marekani 2002, ambapo nilikaa mwaka mzima na nikawa nianza kuona labda niendelee kuishi Marekani, na baadhi ya waumini wa Tanzania walioko kule wakawa wameniomba nikae kule, wanitafutie makaratasi, vibali vya kuweza kukaa kule, na hatimaye wataita familia yangu tuendelee kukaa kule, niendelee kuwahudumia. Kweli kama mimi mwili kama mwili nilianza kufurahi na nilipenda niweze kuwepo Marekani. Hata niliona tu waliniambia kuna baadhi ya wachungaji wako hapa walikuja kama walivyokuja kusoma na wakaendelea kuwepo kutoka Nigeria, Ghana, Kenya, kutoka sehemu mbalimbali za Afrika wamekaa pale kwa ajili ya kuhudumia jamii yao. Na mimi nikaona kama ni vyema na mimi ningeweza kuwepo kule Marekani. Lakini nilivyoenda kukaa kumuuliza Mungu, bado Mungu akanikatalia. Akasema ukibaki Marekani utabaki peke yako, turudi Afrika, turudi Kigoma. Kweli nilivutana na Mungu sana, lakini hatimaye niliona Mungu aliyesema na mimi kule shuleni Dodoma, tukaenda Kigoma, na kweli kazi ya Kigoma imeshaonekana, ngoja nirudi basi nikaendeleze ile kazi. Shukuru Mungu, ile 2003 nikawa nimerudi Afrika, nikaenda Kigoma. Na kweli kuanzia wakati huo mpaka ninavyosema, kazi ya Mungu Kigoma imeonekana kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kigoma nimeanzisha huduma pale kanisa la Tanzania Assemblies of God lilikuwa limepotea kwa sababu miaka ile ya 82 Kigoma yote ilienda EAGT, kwa ile beki makanisa machache sana. Lakini sasa ilikuwa yani imezima kabisa. Lakini kuwepo kwangu Kigoma, kanisa letu lilipaa, makanisa pale mjini, makanisa, jina la TAG likapaa, tukawa na makanisa, na hata pia serikalini jina la TAG Kigoma likawa ni kubwa, kwa maana ya makanisa yote ya Kipentekoste Kigoma, jina la TAG mpaka sasa hivi ndio kubwa, na hata mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekoste mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana, Mungu ametujengea kanisa pale, tumejenga ofisi ya kanisa ya ghorofa 2 na mambo mengi. Mungu amejitukuza sana kwenye jamii, mpaka tumeleta vifaa vya hospitali pale miaka kama 5 iliyopita tumeleta kontena ya vifaa vya hospitali Maweni. Kwa Mungu amegusa jamii ya Kigoma kwa maana ya mwili, Mungu amegusa jamii ya Kigoma, mikutano mikubwa ya Injili na kadhalika. Nimekuwa tunafanya mikutano. Sasa tukiwa kwenye hali hiyo, kanisa limekuwa limetoka kwenye watu watatu nilioanza na mke wangu sisi wawili, mpaka kanisa limefika tunaenda kwenye 800 kanisa. Na kwa kweli lilikuwa limeenda vizuri, na hata mimi kimwili lilikuwa limeanza kunibariki. Hata mwisho wa mwezi nilikuwa napata posho ya kutosha. Ile cheo tu cha uaskofu kilikuwa ni kikubwa sana. Cheo cha mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Kigoma kilikuwa kikubwa sana, kwa maana kila kiongozi wa serikali akija Kigoma ni lazima niwepo. Na hata hivi ninavyosema rais atafika kesho Kigoma, na tayari nilikuwa nimeshaambiwa kuna barua ambayo imeletwa kwangu kwa maana ya kunitaarifu kwa mapokezi ya rais na kufanya maombi kabla ya rais hajahutubia. Kila rais aliyekuja Kigoma nilipata nafasi mimi na shehe wa mkoa kufanya maombi. Sasa nilikuwa kwenye hali hiyo, kwenye hali ya umaarufu huo, kwenye hali hiyo Mungu ananiambia kwamba sasa wakati wa kufanya kazi Kigoma umeisha, sasa nakupeleka Dar es Salaam. Kwa kweli kwangu niona kama Mungu ananionea, niliona kama yani sijui kuna dhambi gani, adhabu gani ananipa. Kweli toka 2019 baada ya kuwa nimetoka South Africa masomoni, Mungu akaanza kunisemesha. Kweli tumevutana na Mungu, lakini hapa katikati nianza kuona kama kuna mambo fulani ambao ni kama Mungu anaanza kunichapa. Nilikuwa wakati mwingine nafanya kazi Kigoma, naanza kuona amani ile ya kutoka moyoni imeanza kutoka. Nafanya kazi pale naona kama nafanya ya kwangu. Basi hatimaye nikaona bora tu nifuate mapenzi ya Mungu. Haikuwa rahisi kuachia uaskofu wa jimbo wa miaka mingi, kuachia umaarufu wote nilionao Kigoma, haikuwa rahisi. Kuachia kanisa ambalo nalolichunga la watu karibia 800 na posho nzuri anayonipa. Marafiki zangu wote walioko Marekani na nje ya nchi, nilivyowaambia kwao haikuingia akilini.
Wengi tunafanya nao kazi kwa ajili ya kuwatia moyo wachungaji, kujenga makanisa. Wakasema sasa itakuwaje? Ni mtu gani mwingine? Na unajua mara nyingi wazungu hawatumiki na ofisi, wanatumika na mtu. Sasa ukitoka huku itakuwaje? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini nikaona vyovyote vile itakavyokuwa, bora niitii sauti ya Mungu ya kuja Dar es Salaam. Toka 2019 mpaka wiki iliyopita, basi Mungu ametimiza mapenzi yake. Niliwasiliana na Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, tukaomba pamoja, basi hatimaye ndio haya yametokea. Makamu askofu mkuu na katibu mkuu walikuja Kigoma. Kwa kweli haikuwa rahisi, kwanza kwa wazee wangu wa kanisa, viongozi wangu wa idara walivyopata hiyo taarifa, wengi walianza kulia, na hata siku ile ambayo tulikuwa tunaaga hapo kanisani, amekuja baba makamu askofu mkuu na katibu mkuu, ulikuwa ni msiba kanisani, msiba sana, msiba sana. Watu ambao nimekaa nao zaidi, maana mwaka jana tumefanya jubilee ya kanisa langu ya miaka 25. Watu ambao wamekaa nao miaka 25, alafu unawaaga, unaondoka. Kweli ulikuwa ni msiba mkubwa mkubwa, watu walilia mpaka wakubwa, yani wakubwa wanalia, wanaume mpaka wanaume wanalia kanisani. Ilikuwa ngumu sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba baadaye walielewa kwamba kusudi la Mungu litimizwe. Tukawa tumemaliza ibada na tukaja hapa Dar es Salaam pamoja na makamu askofu mkuu na katibu. Na leo hii tarehe 16 mwezi wa 10 2022 nimekabidhiwa kanisa hapa Goba Matosa ambalo lilikuwa linachungwa na sasa hivi ni mwazina mkuu wa kanisa letu la TAG Mchungaji Nimrod Swai, na ambapo pia nashukuru Mungu kwamba mimi najisikia amani. Najisikia amani. Nilikuwa nimesema hapa hata kama ningekuta ni kanisa la watu wawili, lakini amani ya moyo wangu naona hapa ndio wakati sahihi ambao Mungu amechagua nimtumikie. Mungu awabariki sana.
Neno kwa washirika wa Kigoma na neno kwa washirika wa hapa Matosa.
Neno kwa washirika wa Kigoma ni kwamba ninaamini kabisa Mungu hana makosa, hafanyi kazi yake kwa makosa. Maadamu ni Mungu alisema, amewapa mchungaji ambao kwa kweli ni mchungaji ambao Mungu anamtumia pale Kigoma. Naamini kabisa mchungaji yule aliyokuja Kigoma, Amani Mwakalinga, Anodi Mwakalinga, Amoni Mwakalinga atawafaa na Mungu atamtumia. Waendelee kushirikiana naye, waendelee kumpa ushirikiano. Ninaamini hii miaka 13 ya moto wa mwisho tunasema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Pale nilipoishia ninaamini ataendeleza zaidi sana, kanisa lile litapaa zaidi sana. Yule ni mtumishi wa Mungu na Mungu atamtumia. Pia na washirika wa hapa City Light Center, City Light Temple, ninaamini tutashirikiana. Naomba ushirikiano wao, tumuombe Mungu ili atimize lile kusudi lake la yeye kunileta mahali hapa. Ninaamini huko mbele ya safari kanisa hili ndani ya muda mchache litakuwa kanisa kubwa miongoni mwa makanisa makubwa hapa Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Asante sana baba.
Amina sana.
Bwana asifiwe. Ninashukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo tarehe 16 mwezi wa 10 2022. Mungu ni mwema sana. Tuko hapa City Light Center Matosa Goba TAG. Tunamshukuru Mungu tumepata uhamisho. Askofu Mlenda mume wangu amepata uhamisho, tumekuja mahali hapa. Kwa kweli nikianza kuongelea kuhusu Kigoma, tunashukuru kwa huduma ambayo imekuwepo pale Kigoma zaidi ya miaka 25. Tumekuwepo pale, tumemwona Mungu, Mungu amejitukuza sana. Tumeuona mkono wa Bwana, huduma imeendelea, kanisa limeongezeka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kila jambo lina majira na wakati wake. Ni wakati ambao umefika tena, imempendeza Mungu ya kwamba askofu atoke mahali pale na kuhamia Dar es Salaam Goba. Kwa hiyo watu wa Kigoma tuliwapenda sana na bado tunawapenda. Tunawaombea tu waendelee na huduma pale, Mungu awatie nguvu, waendelee kumuinua Mungu mahali pale, maana tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa tunawapenda, tunawatakia huduma njema, waendelee, wakae kwa umoja pamoja na askofu na mchungaji ambaye amefika mahali pale, mchungaji Amon. Mungu awasaidie pamoja na wazee wa kanisa. City Light Temple Matosa, tumefurahi sana. Tumekuwa na semina kuanzia Jumatano tarehe 12. Tumemwona Mungu.
Tulikuwa na semina nzuri ya kwa nini unamtaka Roho Mtakatifu. Tumemwona Mungu ametembea, watu wamejaza nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu ambalo katibu mkuu ameongea leo. Askofu alisikia sauti ya Mungu na kutii kukuhamia mahali hapa. Kwa hiyo kama familia na sisi inabidi tumtie moyo, tuungane pamoja naye. Tunafurahi kuwa mahali hapa ili tutumike kwa pamoja katika kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tunamshukuru sana Mungu. Tumejisikia vizuri.
Amina.
Watu wa Matosa hapa wametukaribisha vizuri. Tunafurahi sana. Tunamshukuru Mchungaji Nimrod pamoja na mke wake Rose Swai. Wamekuwa ni watu wa baraka sana. Wamelea kundi vizuri. Tunamtukuza Mungu. Tumeona umoja katikati ya kanisa. Tumeona ushirikiano wao, upendo wao, wametupokea vizuri. Basi tunaomba ule upendo waliokopo nao uendelee hivyo hivyo kwetu sia. Na sisi tunamwomba Mungu atusaidie katika kufanya kazi yake.
Amina. Amina. Mama mchungaji, kama ambavyo amekuwa akisema askofu, kuna heshima na nafasi ambazo alikuwa nazo kule, amekubali kuziacha, si jambo rahisi. Wewe ulikuwa mama askofu na pengine ulishiriki hizo heshima kama mke wa askofu. Wewe ulichukuliaje? Unafika Dar es Salaam sasa zile nafasi hazipo, hiyo kwako ilikuwaje?
Kibinadamu inakuwa sio jambo la kawaida, kwa sababu nimeshashuhudia heshima nyingi, unafika mahali unakaribishwa, unatetemekewa, vitu kama hivyo. Lakini sisi ni watumishi wa Mungu, tunatakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Kuna vitu vingine inabidi uache heshima yako ili ufanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama familia tumelikubali na kulipokea.
Amina.
Amina. Mradi tunamtumikia Mungu aliye hai.
Amina.
Amina.
Hata kutoka kwa mama yao, sasa wameondoka, wamempata mama mwingine. We kama mama mlezi ambaye unaenda kuchukua, umechukua kijiti sasa cha kuwalea watoto wako, unawaahidi nini? Wategemee nini kutoka kwa mama mpya ambaye wamempokea leo?
Amina. Ni kweli wana City Light Temple walikuwa na mama mzuri, Mama Rose Swai, wamekuwa naye zaidi ya miaka 8. Nimeona walivyoshirikiana naye kwa muda mfupi ambao nimekuwa kwenye semina, nimeona jinsi wanavyompenda, jinsi anavyowatreat vizuri. Lakini tunayaweza mambo yote katika Mungu atutie nguvu. Na mimi najua kwa msaada wa Mungu, Mungu atanipa neema yake, tutakaa na wanawake vizuri, tutaifanya kazi ya Bwana kwa sababu tunatumikia kusudi la Mungu aliye hai.
Amina.
Amina, asanteni.
Amina.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.